Mtazamaji wa TBC1, karibu shambani, kipindi ambacho siku zote tutakuwa tukufundisha mambo mengi mazuri kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na leo hii tupo mkoani Rukwa. Ni hapa ni katika shamba la kikosi cha JKT namba 847 Milundikwa mkoani Rukwa, ambao wao wamelima zaidi ya ekari 1500 za mahindi. Hivyo leo tunakwenda kuzungumzia kilimo cha mahindi. Jina langu ni James Lerombo, usiondoke.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kwa kwanza mtazamaji, naanza na bwana shamba Koplo Robert Eleza katika kituo hiki cha jeshi cha Mlindikwa. Yeye ni bwana shamba, lakini pia anawafundisha vijana hapa namna ya kufanya kilimo. Kiongozi, habari za leo?
Salama tu.
Kwa kwanza tu, hivi zao la mahindi ni zao la namna gani hasa?
Zao la mahindi ni zao la nafaka linalopandwa kwa ajili ya chakula. Kwa unaweza kupanda kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya mbegu.
Mkulima wangu leo au mtazamaji anaweza kataka kujihusisha na kilimo cha mahindi, ni mambo gani hasa au hatua gani ya awali ambayo anapaswa kuzingatia?
Hatua za kufuata katika upandaji wa mahindi, kwanza inabidi utafute eneo ambao ni rahisi wewe unahitaji kulima, ni rahisi kufikika kwanza eneo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, eneo liwe na rutuba nzuri, yaani udongo wake uwe na rutuba.
Hapa ni mkoa wa Rukwa na nimeona nyie mmefanikiwa zaidi ya ekari 1500 mmelima nyie. Vipi kwa upande wa mkulima mwingine ambaye yuko sehemu nyingine hapa nchini?
Inabidi afuate kanuni zote za kilimo, kuandaa mashamba, kulima, kuchagua mbegu zilizo bora na uvunaji. Kwa hiyo vyote inabidi ifuate kwa wakati.
Bwana Robert, tueleweshe ni vipi mkulima anaweza kutambua mbegu bora sasa za mahindi?
Ndio. Kitu cha kwanza, mbegu inabidi iwe na afya. Kitu cha pili, iwe inaweza kustahimili magonjwa, iwe inaweza kustahimili wadudu, na vile vile mbegu inabidi iwe imethibitishwa, alafu na iwe na uwezo na uotaji iwe mzuri, germination yake inabidi iwe nzuri.
Utajuaje sasa kwa germination yake itaota, au kuna utofauti wa mbegu kupanda katika mazingira? Kwa mfano kipindi chetu kinaangaliwa na Watanzania wote, kuna walioko Kilimanjaro, lakini pia kuna walioko Kagera, huko hali ya hewa ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Utambuzi wa mbegu sasa kulingana na mazingira yako unafanyikaje?
Utambuzi wa mbegu, kwa sababu mbegu inayopandwa nyanda za juu kusini ni tofauti na mbegu ambayo itaenda kupanda ukanda wa joto, labda kuchukulia Dar es Salaam au Morogoro. Kwa hiyo zinabidi zinakuwa zimeselektiwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupandwa.
Ni lazima mkulima atumie hizi mbegu za madukani au anaweza akaweka mahindi yake tu akachagua ile mbegu bora ambayo alipanda labda mwaka uliopita au msimu uliopita akapanda? Kuna utofauti gani wa kutumia mbegu hii?
Ni lazima utumie mbegu za madukani kwa sababu zinakuwa zimethibitishwa kitaalamu kwa ajili ya kupanda, kwa sababu ukipanda mbegu za kienyeji ni rahisi kutofanikiwa kwa sababu zinakuwa hazijathibitishwa na hazijatibiwa.
Na Robert, tumefanikiwa kupata mbegu bora. Hatua inayofuata sasa ni ipi?
Inatakiwa kwanza usafishe shamba. Maandalizi inatakiwa yafanyike kabla ya mwezi mmoja kupanda. Unaanza kusafisha shamba. Safisha shamba vizuri kwa ufanisi. Pili, kabla ya wiki moja kupanda inatakiwa ulime ile shamba. Kwa nini tunasema kabla ya wiki moja? Kwa sababu unapolima kabla ya wiki moja unaruhusu kwanza, unasaidia kuua magugu yale pale yasiweze kufanyaje, yasiweze kuota. Pili, inasaidia kuruhusu ardhi kuwa na nini, na hewa nzuri kwa ajili ya kupanda.
Tumeandaa shamba letu.
Ndio.
Hatua inayofuata ni ipi?
Hatua inayofuata ni ya upandaji. Kwa hiyo kuna upandaji wa aina mbili. Hizo unaweza kutumia mashine na sasa kwa mashamba makubwa au kwa taasisi. Kwa wakulima wadogo wadogo wakatumia mikono ambao utatumia na kamba. Kwa mfano kwa taasisi upandaji unatumia planter, ambayo planter inakuwa imesetiwa katika shimo na shimo inakuwa sentimita 30, Katika mstari na mstari inakuwa sentimita 75. Kwa mfano kama kwa wakulima wadogo wadogo, kwa nini tunafanya 75 kwa 30? Iwe rahisi katika uhudumiaji unapokuwa ufanya operation za uhudumiaji, aidha palizi au upigaji wa dawa, kwa sababu unapochukulia sentimita 75 ni rahisi yule anayehudumia kufanyaje, kuweza kupita kwa urahisi na kufanya shughuli za uhudumiaji wa shamba. Baada ya hapo, hiyo ni njia ya kwa mkulima mdogo mdogo. Kwa kupandia planta ndio na seti katika hizo sentimita 30 kwa 75, then planta inafanyaje? Inapanda. Lakini kabla ya kupanda, kabla ya kuweka mbegu, hiyo mbegu inabidi imeambatana na mbolea. Kwa hiyo kuna aina mbili, mbolea unaweza kupandia moja kwa moja, lakini ni vizuri zaidi ukapanda moja kwa moja ili kusevu muda. Ambao mbolea tunatumia DAP. Na tunatumia DAP kwa ajili ya root formation, kwa ajili ya kurutubisha mizizi zaidi. Ndio maana tunatumia nini? DAP. Baada ya hapo yale mahindi baada ya kuota kabla ya siku 40 inatakiwa utumie mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo mbolea ya kukuzia kuna aina mbili za uwekaji. Unaweza kutumia spreader ambayo ni mashine kwa wakulima wakubwa, kwa wakulima wadogo wadogo akawa anaweka kila mche ambao ni gram 5 ya nani ya hiyo mbolea ya kukuzia. Kwenye shimo inatakiwa aweke punje moja kwa sababu ni mbegu iliyothibitishwa. Kwa hiyo uhakika wa uotaji unakuwepo kwa sababu mbegu inakuwa imefanyaje? Zimetreatiwa vizuri kwa madawa.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Shambani na tumetoka kupata maelezo kutoka kwa Robert ambaye yeye ametuelewesha namna bora ya kuchagua mbegu bora ya mahindi. Sasa nakuunganisha na Ndele Anderson ambaye naye atatuelewesha sasa tangu kupanda pale ni hatua gani inafuata.
Hatua kubwa ambayo tunaifanya ni baada ya kupanda ni kupiga dawa. Kupiga dawa kunaturahisishia sisi namna ya kuweza kudhibiti magugu. Tuna dawa aina nyingi. Kwanza tuna zile magugu, tuna dawa aina nyingi, dawa ambayo inaweza kaua magugu yale ya muda mrefu. Mfano unaweza ukatumia dawa za Metachlor na Atrazine. Hizi zenyewe zinazofaa tunaziita ni pre-emergency. Ni dawa za magugu ambazo zenyewe zinazuia kabisa kwa muda fulani. Hazifanyi magugu hayasiote, lakini zenyewe zinafanya suppress kwa muda fulani, kwa kipindi almost cha siku hadi 60 kuzuia magugu yasiote ili wewe ikurahisishie kwenye palizi.
Unapigaje dawa sasa baada tu ya kuweka mbegu chini au mpaka yote kidogo?
Baada ya hapa tunachokifanya ni kuangalia ili upige hizo dawa, udongo unatakiwa uwe na moisture, yani uwe na unyevu wa kutosha.
Unyevu.
Kwa pale unapokuwa tu baada ya kupanda umejihakikishia kuna unyevu wa kutosha, huwa tunapiga dawa juu hizo za Metachlor na Atrazine. Hizo ni kwa ajili ya kuzuia mbegu zisiote, mbegu za magugu zisiote.
Mbegu za aha.
Kwa hiyo hizo ni selective kwa zinachambua kati ya mahindi. Mahindi yataota, lakini mbegu za magugu zitasimama kwa muda. Hicho ndo kitendo cha kwanza ambacho tunakifanya ili kupunguza kurahisisha palizi. Kwa shamba kubwa lenye ekari kama hizi 1500 huwezi ukategemea palizi ya mkono. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo. Lakini kwa mkulima mdogo anaweza akafanya hivyo, lakini akawa anatumia pampu, lakini sisi tunatumia boom sprayer ambayo yenyewe na application rate yake inakuwa ni kubwa, lakini inapiga kwa eneo kubwa kwa muda mfupi.
Inachukua muda gani kwa mbegu sasa ya mahindi kuanza kuchipua?
Mbegu inaanza kuchipua kulingana na hali ya hewa, lakini na joto lililopo kwenye udongo, ambayo inachipua kuanzia siku ya 5 mpaka siku 7 hadi 10 mbegu inakuwa imechipua, imetoka, tunasema ime-emerge. Ni kwa, na pia inafatana na jinsi ambavyo uliifukia. Deep, ukiifukia zaidi kwenda chini maana yake itachelewa kidogo, lakini ikiwa shallow kidogo, lakini tunashauri at least ufukie kuanzia sentimita 5 Kwenda chini.
Baada ya kuchipua hatua gani inafuata afande?
Baada ya hapo, kwa sababu ulishafanya taratibu zote za mwanzo, ushapanda, ushaotesha, kwa hiyo mbegu imeshachipua na wewe ushafanya hizo hatua za mwanzo za kupiga dawa. Kwa hiyo manake hapo application kubwa inayofuata ni kwa ajili ya kupiga dawa za magugu, za wadudu, kwa sababu mahindi yanashambuliwa pia na wadudu ambao hasa cutworms. Kwa hiyo huwa tunapiga dawa za mapema sana, unawahi kupiga dawa za wadudu na pamoja na boosters kama unazo. Hizo ni dawa ambazo unaweza kupiga aina mbalimbali za booster kulingana na kuongeza nutrients. Pamoja na kwamba ulitumia mbolea, lakini huwa tunaongeza nutrients zingine ambazo hazipo kwenye mbolea, mfano kama zinc, borons ambazo tunazipata kwenye booster ili uweze kupata mazao yako yakiwa vizuri.
Nataka unieleweshe kidogo, changamoto gani zinakabili zao la mahindi kwa maana ya magonjwa, na kwa mfano likiingia katika shina la mahindi nini kinatokea?
Changamoto ni kubwa panapokuwa na magonjwa mengi kwenye zao la mahindi. Mfano unakutana na magonjwa ya maize streak, hayo obviously hutopata production kubwa.
Hii inafanyaje? Hii
Maize streak ni zao unaona jani lako linakuwa na mistari meupe. Kwa hiyo ile pale inakuwa ambayo inasababishwa na ambayo ni host wake ni grasshopper, ambayo unatakiwa uling'oe au ni panzi ya ambayo inatakiwa uitupe.
grasshopper ndio panzi eh?
Kwa hiyo uling'oe, ukilikuta hilo unatakiwa utupe. Lakini pia kuna magonjwa ambayo kwenye mimea ambayo inasababishwa na virus, kuna leaf rust ambao unakuta kutu. Kwa hiyo magonjwa yoyote kwenye mmea au kitu chochote ambacho ni kiumbe hai yanashusha production.
Afande, naona siku hizi hili tatizo limekuwa kubwa nadhani kwenye zao la mahindi. Unakuta mahindi yameliwaliwa sana, majani yake sijui nisemeje, yametobolewa tobolewa.
Yametobolewa, ndio. Katika zao la mahindi kuna wadudu ambao wameshamili sana, na ndio maana nilikwambia katika management ya zao la mahindi, cha kwanza kabisa ni kupiga. Ukishaotesha kabisa, ambacho unatakiwa upambane nacho sana ni upigaji wa madawa ambao ni insecticide tunasema. Kwenye mahindi hasa huku mahindi yanashambuliwa sana na wadudu aina kama mbili. Tuna maize stalk borers ambaye yeye anatoboa kuanzia chini kupanda juu, yanaanzia chini au katikati. Lakini saizi anayetushambulia sana ni anaitwa fall armyworm. Yeye ndiye anakula kuanzia kichwani anashuka chini. Kwa hiyo ndo hayo unayosema unaona ametobolewa. Kwa hiyo hapo kuna dawa za aina nyingi mbalimbali ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kudhibiti. Ndio maana unaona mahindi yetu kama haya yamedhibitiwa, hayana hilo tatizo.
Na nadhani kwa sababu mmefanikiwa kupiga dawa kwa wakati.
Tumefanikiwa kwa wakati. Tunapofanya kilimo, kitu cha kwanza ni lazima ubajeti, ujue nini kitatokea, nini kinatakiwa kifanyike. Mkulima yeyote ambaye anafanya kilimo ni lazima ajue zile criteria, yani ajue taratibu za kilimo na kuzifata zote. Ukizifata zote, zipo ambazo ziko ndani ya uwezo wake, zile ambazo anaweza kafanya, na zingine ambazo haziko ndani ya uwezo wake, mfano kama hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, hizo ziko nje na uwezo wake, na hizo ndo maana ni ngumu kuzicontrol, lakini zile ambazo anaweza akazicontrol ni vizuri akazifata ili aje apate mazao yake yakiwa salama.
Hapa ni mkoa wa Rukwa na nyie nadhani kwa asilimia kubwa mnategemea mvua. Vipi kwa upande wa mkulima ambaye anataka kufanya kilimo cha umwagiliaji? Yeye anaweza vipi kufanya kilimo hichi?
Taratibu ataufuata ule ule, kuandaa shamba mapema. Kwanza kabisa lazima ajue site selection yake, je, inamruhusu kuwa na maji? Kwa sababu anaweza kawa na lengo zuri la kwamba anataka afanye kilimo cha umwagiliaji, lakini accessibility ya maji anayo?
Eneo. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima eneo lake liwe na maji ya kutosha ambayo anaweza kaingia shambani. Lakini atatumia mbinu gani? Kuna mbinu nyingi sana za irrigations. Kuna overhead irrigation ambayo unatumia sprinkler, kuna ambayo anaweza kachimba kisima akawa na umeme, lakini pia kuna ground irrigation ambayo ana open furrows tu akawa na mifereji anaingiza ndani ambao ni mtu wa chini.
Mifereji.
Lakini pia kuna mbinu ambayo ya umwagiliaji zingine ambayo nimesema overhead na hizo ambazo anatumia. Kwa hiyo yeye kulingana na maji yake anayapata kwa namna na uwezo wake. Kwa taratibu za ulimaji ni ule ule, taratibu zote za ambazo tumeelekeza toka mwanzo kwamba anatakiwa azifate, Toka kupanda, kuhudumia shamba huwa hazibadiliki. Ila yeye zaidi zaidi atachobadilisha ni namna. Na ndo nadhani ni kilimo ambacho kinakuwa ni cha uhakika kwa sababu hategemei mvua. Kwa hiyo yeye hata namna ya kuarrange, kupanga ni lini anamwagia maji, ni kuangalia, anachoenda kuangalia tu ni unyevu uliopo unaohitajika kwa wakati huo. Ni hivyo vitu anatakiwa vifuate.
Inachukua muda gani sasa kwa mkulima kuvuna mahindi yake?
Kuna aina nyingi za mbegu ambazo tunasema varieties ziko nyingi. Kuna mahindi ya muda mfupi, lakini kuna mahindi ya muda mrefu ambayo yanahitaji mvua nyingi. Kwa hiyo kuna mahindi ambayo yanaanza kukomaa toka siku ya kwanza mpaka siku 75, lakini kuna mahindi yanayoanza kukomaa kuanzia siku 75, siku 100 hadi 120, 120 hadi 130, 130 hadi 150, kulingana na ukanda wa mvua yake na aina hiyo ya mbegu. Kwa hiyo wakulima wanapaswa kufahamu kwamba mazingira yake anayoishi na mvua zake ni za muda gani. Hiyo ndo itamfanya achague ni aina gani ya mbegu ya kupanda. Lakini pia mkulima anaweza akawa hata kama ana mvua nyingi, lakini kama alichelewa kupanda, lazima achague mbegu ya muda mfupi. Kwa sababu unaweza kukuta mwezi wa 11 itakiwa apande, lakini bahati mbaya amechelewa hapo katikati. Aweza alikuwa na activities zingine, lakini anatamani aendelee kulima zao la mahindi. Anaweza akachagua mbegu za muda mfupi akapanda hata mwezi wa kwanza, lakini akavuna sawa na yule mtu aliyepanda mwezi wa 12.
Upi utofauti wa mbegu za muda mrefu na muda mfupi, inamaanisha kwa upande wa faida sasa kwa mkulima?
Utofauti wakulima asilimia kubwa ndio utofauti wa mbegu ni mkubwa. Mara nyingi hizi mbegu ambazo ndio maana tuna mbegu hybrids, lakini pia tuna mbegu tunaita OPV. Hasa ndio hizo za muda mfupi. Hybrid kama hii hapa ambayo tumeipanda yenyewe inahitaji muda mrefu, na ina namna ambavyo mkulima mwenyewe anachagua kwamba anaweza akapata mahindi yote unapata kulingana na vile atavyohudumia, hata kama ni ya muda mfupi, lakini anachagua ya muda mfupi, ya muda mrefu kwa sababu ya muda. Pia mkulima anaangalia muda kwamba ana muda gani. Mfano unapolima kipindi cha muda mfupi afu kipindi hicho una mvua nyingi, na yakawahi kukomaa, possibility ya kuoza mahindi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mkulima wengi wanapenda kuchagua muda mrefu wenye mvua ndefu ili ku overcome ile tatizo la uozaji wa mbegu, kwa sababu endapo muhindi utakomaa muda mapema utegemee, afu mvua zinaendelea, utegemee mahindi yako kuoza mapema. Na mtu anayetumia mahindi ya muda mfupi ni yule ambaye hana uhakika wa mvua. Kwa hiyo mara nyingi huwa anatumia kupanda mbegu ya muda mfupi.
Mavuno ya mahindi yanafanyika yakiwa na umri gani hasa?
Kwa ukanda wetu sisi tunaanza kulingana na tulivyopanda, huwa tunaanza mwezi wa 7. Tunaassume kabisa kwamba moisture content ya mahindi inakuwa tayari iko low. Kwa hiyo lazima mahindi yako yawe yamekauka. Usivune yakiwa na moisture kubwa, kwa sababu ukishaondoa yanaenda kuwa kuvunda, yanaweza katengeneza kuvu. Kwa hiyo mahindi lazima yawe yako total dry, yani yamekauka vya kutosha.
Ni mbinu gani nzuri kwa mkulima kuvuna mahindi yake?
Mimi nasema njia zote ni nzuri za kuvuna moja kwa moja direct ambayo ni nzuri, lakini inafatana na shamba lake likoje. Kwa sababu kwa mashamba ambayo ni makubwa sana kama haya, akisema avune moja moja ataacha mengi. Kwa hiyo inafatana na capacity, uwezo wake wa shamba, ukubwa wa shamba wake ndio utamdetermine achague mbinu gani. Lakini kwa shamba kubwa hekari 1000 2000, ukisema upite mstari kwa mstari utaacha mahindi mengi. Kwa hapa huwa mara nyingi tunayafeka, tunaweka sehemu moja ambayo tunakuwa tunarundika kwa ajili ya kuyaondoa. Hiyo inakuwa ni njia rahisi. Kwanza unakuwa umefanya kama usafi moja kwa moja kwa shamba, lakini pili itakusaidia wewe kwa sababu umerundika eneo moja kuondoa yale mahindi kwenye cobs, kuhakikisha kabisa kwamba umeondoa, haujayaacha shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Niko na Luteni Lugwala, yeye ni afisa kilimo pia katika kikosi hiki cha JKT Milundikwa. Yeye atatuelewesha sasa fursa zipi au faida zipi zipo katika kilimo hichi cha mahindi. Ni fursa zipi zipo sasa katika hichi kilimo?
Kwenye mahindi kuna faida nyingi. Faida ya kwanza ni chakula kwa binadamu. Faida ya pili, mahindi haya yanatumika chakula kwa mifugo kama ng'ombe, nguruwe, vile vile ndege ndege, kuku, bata na mifugo mingine ambayo yani poultry kwa ujumla. Faida nyingine ambayo inatokana na haya mahindi yanatumika kama zao la biashara kwa mkulima ambaye ni mkubwa kawekeza. Mkulima mkubwa tumika kama zao la biashara, anaweza kalima mahindi akapata akauza nchini, pengine akauza hata nje ya nchi kulingana jinsi alivyopata kwa wingi. Faida nyingine inayotokana na haya mahindi, shina la muhindi kama shina linatumika kama chakula pia kwa mifugo ambao ni ng'ombe. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuvuna mahindi, umeshavuna, ili bua linalobakia linatumika kama chakula, kwamba linachukuliwa, unaenda unakatakata katika pisi ndogo ndogo, unalisha mifugo yako. Vile vile mabua haya unapokuwa umevuna, yaliyobakia shambani baada ya mvua kunyesha yanaoza, vile vile yanabakia kuwa nini? Ni mbolea. Kwa hiyo inarutubisha ardhi. Hizo ndio faida ambazo zinatokana na zao hili la mahindi.
Na vipi kwa upande wa fursa ukilinganisha na mazao mengine, kuna utofauti gani sasa kwa upande wa fursa sasa kwa mkulima ukilinganisha mahindi labda na mazao ya mboga mboga kama nyanya na mengine kama hayo?
Tofauti wa zao hili la mahindi ukitofautisha na mazao ambayo yanalimwa bustani, zao hili la mahindi ni zao ambalo ni kubwa, yaani tuseme ambalo unaweza ukalifanya kwa kilimo ambacho ni kikubwa, yani large scale agriculture. No, ambalo litakuletea manufaa makubwa, yaani litakuletea faida kubwa, sababu utalifanya kwa wingi na vile vile mahitajio ya hili zao la mahindi ni kubwa ukitegemea ukilinganisha na mazao mengine ambayo yanapatikana bustani. No, kwa hiyo utakapojikita kwenye zao la mahindi kwa asilimia kubwa, kwa kweli itakuletea manufaa ambayo kidogo ambayo yatakuwa ni makubwa ukilinganisha na mazao mengine ya bustani. Vile vile gharama ya uhudumiaji wa zao hili sio kubwa sana ukilinganisha na mazao mengine ya bustani. Zao hili halina magonjwa mengi sana ukilinganisha na zao la bustani. Magonjwa yanayoshambulia zao hili ni machache. Vile vile na wadudu wanaoshambulia zao hili ni wachache, sio wengi sana. Halina usumbufu sana kama mazao mengine ya bustani. Mazao ya bustani yana usumbufu sana tofauti na zao hili hapa. Mazao ya bustani yanashambuliwa wadudu, kuna magonjwa, kuna ukungu. No, lakini kwa zao hili hapa, kwa mfano kama swala la ukungu halishambulii sana kama zao jingine la bustani.
Tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu afande, ni una wito gani sasa kwa watazamaji au kwa vijana kujihusisha na kilimo hichi?
Mimi katika wito wangu kutokana na hili zao hili, na washauri vijana au watu wengine waweze kuwekeza katika zao hili kwa asilimia kubwa, kwa sababu zao hili lina faida nyingi kama hizo ambazo nimezitaja awali. Kwa hiyo utakapolima hii zao hili, yani asilimia kubwa litaweza kukufanya, litaweza kukuletea manufaa ambayo kidogo yatakuinua kiuchumi tofauti na mazao mengine. Kwa hiyo nashauri kwa kweli waweze kujikita katika zao hili la mahindi. Kwa mfano kama tunavyoona sasa hivi ajira kidogo zinasumbua. Kwa hiyo hii ni moja ya ajira ambayo kijana unaweza ukajiajiri. So umemaliza labda umesoma, umepata elimu yako, utegemee kwamba kuajiriwa, hapana. Hapo unaweza ukajiajiri mwenyewe bila kuajiriwa na mtu. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi kwa kweli tuweze kutafuta kama ni mitaji, kama ni nini, basi tuweze kujikita katika kilimo hiki ambazo ni ajira ya mtu mwenyewe kama yeye, ya kujitegemea mtu yeye kama yeye.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Hapa tuna wataalamu wa kilimo ambao wamebobea katika swala la kilimo. Kwa hiyo ushiriki wao katika kilimo hiki cha mahindi, kuna mbinu za kilimo, mbinu bora za kilimo ambazo wanazipata, ambazo baada ya kumaliza mkataba wao kwa namna moja au nyingine zitawasaidia huko watakakoenda. Kama endapo wataenda kuanzisha vikundi, basi ujuzi ule watakaopata kupitia wataalamu wetu ambao wako ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa itawasaidia wao kuweza kujiajiri.
Jeshi la Kujenga Taifa sasa limepanua maeneo ya kilimo na kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji na kuweka tija katika kilimo. Sambamba na hilo, baada ya kuongezeka kwa uzalishaji, tumeona mazao mengi yanapotelea shambani, tunaita post harvest loss, ambayo wataalamu wanasema kati ya asilimia 30 mpaka 60 inapotea kama hakuna uhifadhi mzuri wa mazao. Kwa hiyo katika kamati hii tukaona kuna mpango mkubwa wa kuanzisha maghala ya kuhifadhi mazao. Lakini sambamba na hilo tunafikiria pia kila eneo ambako shamba la kimkakati lipo, basi tuwe na maghala makubwa ya kutosha ambayo yatahifadhi mazao yetu ambayo tunazalisha.
Sasa hivi tumehama toka ekari 1000 tumeingia kwenye ekari 1500, lakini lengo lilikuwa ni kulima ekari 1300, lakini kulingana na juhudi ambazo kikosi chetu kimeonyesha, makamanda na vijana, basi wameweza kuvuka lengo la ekari 200 na kulima ekari 1500. Sasa basi katika mwaka 2000 Na 19 tulilima ekari 8,517. Sasa basi katika msimu huu wa 2021 tumelima ekari 12,247. Uone jisikia tumehama toka ekari 8,000 mpaka ekari 12,000. Zote hizo ni juhudi ambazo tunazionyesha kwamba tunataka kujilisha ifikapo mwaka 24 na 25.
Mtazamaji, hao ni JKT Milindukwa hapa mkoani Rukwa, ambao wao wamelima zaidi ya ekari 1500 za mahindi. Hivyo basi naamini kwa elimu uliyoipata itakuwa fursa ya wewe sasa kuanza kufanya kilimo hichi cha mahindi. Hakika kilimo hichi kinalipa endapo ukifuata taratibu zote zile za kilimo bora. Jina langu ni James Lerombo, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1.